Mzee kukata banzi, msogea kwanza nipe hela yangu.
Subiri. Naam, hali gani mtazamaji wa Lupyana Classic, moja kwa moja tuko live bila chenga na kampeni yetu inaendelea. Mimi ni balozi wa usafi na mazingira, kwa hiyo tumeweza kuwasili mtaa kuhamasisha watu waweze kufanya usafi na waweze kuzingatia swala la usafi na mazingira liweze kwenda sawa sawa. Na nikiwa nimeanza kuingilia mitaa hii, nimeweza kuteuliwa na serikali kama balozi wa usafi na mazingira, na nimeweza kupendeza kwa sababu serikali wameweza kunishauri niweze kuvaa kiafsa, na serikali wameweza kuwekeza fedha kidogo kwa ajili ya mimi kupendeza, na ndio maana unaweza ukaona kipara hiki kimeweza kuwekezewa fedha nyingi tu ambazo zinakuwa zinasaidia mimi kuweza kupendeza kweli kweli. Na unaona wananchi wamenipokea vizuri. Unaona mzee wetu naye amefurahika kweli. Mzee, shikamoo.
Marhaba.
Habari ya uzima?
Nzuri.
Mimi ni natokea serikalini nahamasisha usafi na mazingira. Vipi wewe unashauri nini wananchi waweze
Waendelee tu na usafi.
waendelee na usafi? Waendelee kutunza nani mazingira yakae safi.
Sawa sawa.
Umeona mwananchi huyo naye amefurahika kweli kweli, naye unaelekea nyumbani.
Elekea
Na unazungumziaje serikali kuweza kuwekeza fedha kwa kuninyoa?
hivyo. Sawa, wamefanya jambo la maana.
Jambo la maana. Basi nakushukuru sana. Mtazamaji, kama unavyoweza kuona tumeshaweza kuwasili mtaa huu. Tuna serikali wamesema niweze kuvaa kiafsa, niweze kupendeza, na ndio maana unaona nimeweza kupendeza kweli kweli, nimeweza kuvaa kiafsa na serikali wameweza kuwekeza fedha hapa kichwani ili niweze kupendeza, na wameniambia kwamba nihamasishe masuala ya usafi wa mazingira, watu waweze kufanya usafi uweze kuwa vizuri. Na kingine mtazamaji, unaona ndugu zetu wamepumzika hapa na wenyewe wanazidi kuhangaika ili maisha yaweze kwenda sawa sawa, lakini naona kidogo tuendelee kuzungumza na wananchi mbalimbali kuhusiana na masuala ya usafi. Bwana kaka, vipi bwana?
Yaani uchomo ubani hapa, huyu dada
Au uko busy kidogo?
atiwe ubani sawa. Akomee.
Mtazamaji, tunaendelea pamoja na kutafuta taarifa nikiwa kama balozi wa usafi na mazingira nimeweza kuwasili, nimepewa dhamana na serikali kwa ajili ya kuhamasisha usafi na mazingira, na ndio maana serikali wamesema niweze kuvaa kiafsa, na ndio maana unaweza kuona nimependeza kweli kweli na nimeweza kufurahika na watu wanafurahika, wamefurahika kweli kweli. Unaona hata bwana mkubwa hapa amekaa. Bwana mkubwa, mambo vipi?
Poa, shwari.
Shwari shwari.
Fresh kama kawaida.
Kama kawaida, mbona unachekelea? Mimi unanijua?
Nakujua wewe na kwa umenyoa kiuniuni.
Yeah?
Umenyoa kiuniuni wewe, alazala inaanzia huko, alaza gani inaanzia kichogoni.
Umeona mtazamaji, mwananchi huyo na yeye ananicheka, amenicheka bwana mkubwa, amesema nimeweza kunyoa hovyo hovyo. Lakini mtazamaji, serikali wameweza kunishauri ili niheshimike, basi niweze kunyoa kiafsa ili kusudi niweze kupendwa na wananchi. Na bwana mkubwa, unazungumziaje suti niliyovalishwa na serikali ili niweze kuhamasisha vizuri swala la usafi na mazingira?
Yenyewe wenyewe wamekupenda.
Yeah?
Suti yenyewe hiyo wenyewe wamekufurahia, wamekupa suti mzuri sana.
Suti nzuri.
Sana.
Unaitwa nani wewe?
Naitwa Chawa.
Chawa. Unafanya kazi gani hapa sokoni?
Nauza nyanya.
Unauza nyanya? Na unazungumziaje swala la usafi wa mazingira? Watu unawazungumziaje watu wanaochafua mazingira, wanakuwa wafanye mazingira yanakuwa safi, wanakuwa wanachafua mazingira, na unawazungumziaje watu wa namna hiyo?
Mazingira masafi tu, mimi sijaona watu wanachafua mazingira.
Kuna watu hata kama sio wilaya hii, hata kama sio hapa, hata kama sio Mbande wapi, unawaambiaje wafanye usafi au wazingatie kitu gani?
Wafanye usafi, wasifanye usafi, wasichafue mazingira.
Wasichafue.
Wafanye usafi.
Umeona mtazamaji, huyu bwana mkubwa anasema kwamba hata wakichafua tu haina shida, kwa sababu yeye anajiamini na yuko vizuri kabisa. Na umeona amefurahika na amefurahika vizuri kabisa. Bwana mkubwa, uone kama unakuwa unaikosea serikali. Yaani serikali tunahangaika kuweza kutenga fedha kwa ajili ya kusababisha mazingira yanakuwa safi, unaanza kushawishi watu wafanye uchafu tena.
Kwa sababu mazingira yalikuwa machafu, kuna nzi watakuja kula pale chakula, nao viumbe vya Mungu watakuwa pale vyakula wale.
Kwa hiyo nadhani madhara gani ya uchafuzi wa mazingira? Kuna madhara gani?
Hakuna madhara zaidi ya faida tu.
Faida gani?
Faida kubwa, baadhi ya viumbe watapata chakula.
Umeona bwana mkubwa anasema ogopi jeshi la polisi huyu bwana, na anasema kwamba atazidi kufurahika na ameweza kuchekelea vizuri kabisa. Bwana mkubwa amesema anaitwa nani?
Chawa chawa.
Chawa. Umeona amesema bwana mkubwa yeye anaitwa Rashidi. Amesema anaitwa Rashidi. Unafanya issue gani hapa?
Nauza nyanya.
Umeona amesema anauza nazi, amesema anauza nazi. Eh bana, biashara njema ndugu yangu.
Ah, nashukuru, nashukuru.
Au tuendelee kuongea kidogo?
Ah, inatosha baba.
Inatosha. Umeona amesema haogopi lolote. Huyu bwana mkubwa amesema haogopi lolote na hapa yuko live bila chenga. Nikuibie tu siri, umeona bwana mkubwa anatetemeka hapo, anatetemeka ni kwa sababu ananiogopa, ananiogopa kwa sababu niko live bila chenga. Unaona na hawa jamaa wananicheka, wanacheka. Bwana mkubwa, ngoja tuongee kidogo. Bwana mkubwa, njoo kwanza tuongee. Eh bana, inakuwaje?
Fresh kwema.
Mbona unachekelea? Manake unaicheka serikali au namna gani?
Ah, sicheki serikali mimi. Mimi nimefurahi tu na maswali uliomuuliza yule jamaa.
Eh? Ah, mimi umeshawahi kuniona mahali au unanijua?
Nishawahi kuona TikTok.
TikTok.
Eh.
Umeona bwana mkubwa amesema ndo mara ya kwanza ananiona, ndo mara ya kwanza ananiona. Na kingine kuhusiana na hiki.
Safi kwema.
Ah, sikiza basi nani tuna interview mwanangu.
Kausha una interview ya nini? Huyu jamaa anamdai hela yangu mwanangu, afu ananiambia una interview.
Sikiliza basi. Oh, hata subiri,
Oya mwanangu, na wewe umenisahau.
Ah, sijakusahau.
subiri basi.
Ngoja. Ngoja tumalize kwanza hapo
Hata kama subiri.
So umalize nini?
nitakupa.
Oya mwanangu.
Subiri, subiri hata subiri hata kama
Oya nitamharibia CV. So unaniambia nisubiri nini sana wewe? Afu mwanangu unajua usinichukulie poa mwanangu.
sasa mwanangu tuna kipindi mwanangu.
Huyu mwamba anamdai una kipindi ya nyoko. Oya mwanangu ni gela langu.
Ah, ngoja nitakupa
Oh, sikiliza. Sikiliza.
Sio ngoja, oya mwanangu.
Ngoja kwanza.
ngoja kwanza ngoja.
Oya sikia mwanangu.
Subiri, subiri kwanza.
Oya subiri kwanza basi. Subiri kwanza, huyu sina mdai.
Subiri, subiri.
Afu usilete mieyusho wanangu, mimi nitaharibia ile CV unajua.
Oa, subiri kwanza mwanangu.
Sio
Subiri kwanza.
Oa mwanangu, wewe simama, oa simama nyuma yangu.
oya sikia basi. Subiri basi, wewe unataka kukimbia nini sasa? Oya subiri asema oya mwanangu.
Simama nyuma yangu. Oa sikiliza wewe, oa sikiliza.
Oya subiri basi kwanza.
Oa sikiliza wewe mwanangu, michezo yako tunaijua.
Sasa nitulie nini?
Samahani.
Oa sikiliza.
Nitulie nini? Nitulie nini?
Oa sikiliza mwanangu.
Nini? Nini?
Oa sikiliza.
Nini? Nini?
Oa sikiliza mwanangu.
Wewe unasemaje?
Hiki ni kipindi mwanangu, sawa?
Eh.
Sisi tuna shuti, sawa? Sisi tuna shuti.
Oya huyu mwamba mimi namdai unashuti nini?
Kweli unanidai, subiri sasa. Unanidai, subiri kwanza tumalize kipindi.
Subiri sasa, subiri.
Oya
Oya kaka.
Nitakupa hela yako.
nigela langu mwanangu.
Ndio, subiri kwanza, subiri.
Ngoja basi tuongee, ngoja tuongee. Unamdai shilingi ngapi?
Namdai 300 tu.
300.
Eh.
Shida kumbe 300 tu.
300.
Oya nige 300 yangu mwanangu.
Oya mwanangu basi subiri, kama una 300 mgee, kama una 300.
Sikia basi. Oya nige 300 yangu.
300 sina sasa hivi, sina 300.
Oya mwanangu mimi
Kama
Ngoja kwanza, ngoja kwanza.
naondoka naye huyu mwanangu. Oya.
una 300 mpatie bana.
Sikia. Alafu mwanangu ona kwa
Sina 300, sina 300.
Oya kameramani.
unaoji watu na moji nini?
Eh? Subiri, subiri.
Oya.
Ngoja kwanza. Mwanangu kama unaziweza nipige na mimi. Kama unaziweza nipige na mimi.
Oya mwanangu nitakuangushia na wewe.
Oa shika. Oa shika, shika.
Hi.
Wewe mwanangu unaziweza?
Wewe na mimi.
Subiri, wewe unaziweza?
Vipi? Wewe unasemaje na wewe? Nimsamee langu utanilipa wewe.
Subiri.
Oya mzee kukata banzi msogea kwanza. Oya nipe langu.
Subiri. Oa subiri.
Ah, ngoja
Wewe unaziweza?
Mungu analipa, Mungu
basi, ngoja ngoja.
Subiri.
analipa lini?
Subiri. Wewe unaziweza?
Oya wewe unataka kusemaje?
Wewe unaziweza?
Mimi namtaka huyu.
Subiri, wewe unaziweza? Zipige na mimi, zipige na mimi, zipige na mimi.
Wewe unasemaje? Ah wewe unataka kusemaje?
Wewe unaziweza? Wewe unaziweza?
Nizipige na wewe. Ah wewe unataka kuniambia nini sasa?
Aona niharibiaje mimi kipindi?
Subiri kwanza.
Oa subiri.
Wewe unataka kuniambia nini?
Wewe sikiza, mimi nina vibali vyote.
Wewe msogee.
Mimi nina vibali vyote.
Una vibali.
Mimi nina vibali vyote.
Oya.
Wewe unakuja unaharibuje kipindi bana wewe vipi?
Kipindi oya mwanangu
Wewe mbona unaharibu?
Ngoja kwanza, ngoja.
hela yangu ni oya mwanangu nakukata banzi unajua mwanangu.
Subiri. Subiri.
Oya.
Oa mwenyewe naziweza vile vile.
Hii oya mwanangu nipe hela yangu.
Sawa, mimi mwenyewe naziweza vile.
Wewe mimi sina shida naye.
Oa wewe achana naye.
Oya niachane naye nini?
Huyu nilikuwa na mhoji mimi. Huyu nilikuwa na mhoji mimi, achana naye huyu vipi?
Oya. Wewe utaniambia nini sasa mwanangu? Oya.
Oa sikiliza. Oa sikiliza.
Ngoja ngoja.
Oya nige hela yangu mwanangu.
Oa yule mlinzi wa soko yuko wapi?
Oya.
Huyo
Oya sikia mwanangu.
Wewe
hapo, huyo hapo, huyo hapo, huyo hapo.
Mlinzi nani?
Mleta soko huyo hapo,
yuko wapi?
Oya
huyo hapo,
Yuko wapi?
hela yangu
huyo.
Oa subiri, achana.
unanipa unipe mwanangu.
Wewe unaziweza? Wewe unaziweza?
Mimi naziweza afu fresh tu.
Eti mzee. Mzee, mimi na huyu nani nakosa? Mimi huyu bwana nilikuwa namuhoji. Mimi nilikuwa namuhoji na hivi vitu vyangu na nimefika sokoni, nimeongea nao pale, wameniruhusu kuja kufanya kazi. Umeona? Kameramani wangu huyu hapa. Umeona? Sasa mwisho wa siku huyu bwana kafika anaingilia, anasema subiri, anasema
Jamaa atakimbia huyo.
Sasa
Atakimbia.
usikimbie, wewe usikimbie.
Atakimbia huyo, atakimbia.
Wewe usikimbie mwanangu.
sasa.
Aelezee nini? Anaongea muda mrefu.
Subiri, subiri.
Anaongea sana huyo, nipe hela yangu nini?
Subiri mzee. Mimi nilikuwa namuhoji huyu bwana. Baada ya kumhoji huyu bwana amesema anamdai huyu. Umeona? Sasa katika kusema kumdai huyu jamaa, wewe tuona mfahamu huyu jamaa?
Huyo jamaa mimi namfahamu ndio.
Umeshawahi kumuona wapi?
Ah, tunaishi naye huku.
Mtaani.
Eh.
Umeona? Sasa jamaa kweli anakudai?
Ah, jamaa kweli anadai ndio 300 eh.
Anakudai. Wewe na mwanangu unamdai shilingi ngapi?
Wewe unamdai shilingi 300.
Sasa 300 mzee wangu, 300 kweli unakuja unaanza kumkunja mtu.
Lakini si umesema unakaa naye mtaani.
Hakuna cha kukaa mtaani, hela yangu mimi anipe huyo.
Basi kama ni hivyo atumie busara, atumie busara.
Hakuna cha ujirani kwenye hela.
Umesikia Brother Shidi, Brother Shidi.
Busara inahitajika.
Brother Shidi.
Hakuna ujirani kwenye hela.
Kama inawezekana.
300 yako nitakupa jioni, sawa? Ngoja 300 yake nitampa jioni.
Wa huyu mimi naondoka naye mwana.
Umesikia maelezo yake?
Subiri, unaondoka naye wapi?
Subiri.
Subiri.
Amejieleza vizuri.
Wewe mzee una 300 umlipie.
Umesikia maelezo yake?
Ameongea vizuri, ameongea vizuri kwamba
Wewe una 300 hiyo umlipie.
Maelezo yake kwanza umeyasikia?
Wewe una hiyo 300 umlipie.
Mbona kaongea point tu ndugu yangu?
Asubiri unataka umlipie una hiyo 300.
haya, shida si 300. Oya, kama kuna mtu ana 300 amgee jamaa aondoke.
Mpe 300, mpe 300, mpe 300.
Kama kuna mtu ana 300 ampe aondoke.
Lakini kumlipia mwanamume mwenzio shughuli.
Haya mwanangu, tulia, utapewa baadaye.
Sawa wewe.
Tulia, utapewa.
Hakuna mwanangu, hakuna, haiwezekani.
Mpe 300, umesikia? Mpe 300 yake mzee.
Haya subiri, mimi namaliza utata. Subiri. Wewe unadai 300. Wewe unadai 300.
Wewe umekubali nikulipie?
Haya subiri, subiri.
Wewe mlipie, si amekubali.
Subiri, subiri, wewe sikiliza.
Kumlipia mwanamume mwenzio shughuli.
Subiri, subiri.
Kumlipia nani?
Kumlipia mwanamume mwenzio shughuli.
Wewe mlipie, mlipie.
Subiri, subiri.
Ah, ngoja.
Wewe unamdai 300.
Namdai 300.
Jamani umesikia amesema anamdai 300. Mimi nakupa shilingi 10,000 sasa hivi, sawa? Hiyo shilingi 10,000, he, chenchi inayobaki kanywe maji.
Leta, leta.
Wewe vipi unachukulia watu poa rafiki yangu wewe?
Mwanamume mwenzao
Oa nishikie. Huwa asituharibie kipindi.
Asiye akatuharibia, ni kweli, ni kweli.
Wewe mimi nakupa 10,000, hiyo chenchi kanywe maji.
Asiye akatuharibia.
Wewe toa, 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 toa.
Wewe subiri, wewe nani bana?
Leta hela yenyewe. Leta hela yenyewe.
Wewe subiri. Subiri.
takiwa si hela au?
Wewe si unataka hela?
Sasa unaoje inatoka wapi vipi?
Nataka hela.
Sasa kama una hela mimi nakupatia shilingi 10,000, nyingine kanywe maji hii hapa.
Ah, hii mimi sitaki bana. Hii hamna, mimi nataka anipe huyo atoe hela yangu.
Umeona kipengele cha mshikaji?
Hii sitaki.
Sasa hela yako, wewe una visa na mshikaji?
Ah, mimi nataka hela yangu mwanangu. Hii sitaki. Hii mimi sitaki.
Hamna, mshikaji ana lake.
Ana lake kweli.
Huyu Simba eh? Oh, kwa visilani vyenu mnatuletea. Haya kama 300 haya na 500 hii hapa.
Ah, hiyo sitaki pia.
Mimi natoa change ya 500.
Toa, toa, toa.
Haya.
Sasa mbona angalia mfukoni?
Tatizo linapoanzia anaangaliaje mfuko wa mwanamume mwenzake?
Toa, toa, toa.
Unaangaliaje mfuko wa mwanamume mwenzako wewe?
Toa, toa.
Wewe vipi? Oh, mimi nilikuwa nafanya interview, mimi nilikuwa na moji mshikaji, wewe unaingilia kitu gani?
Kosa hilo la jinai.
Toa, wanangu toa.
Kosa hilo. Haya mimi tayari. Sikiliza.
Toa, toa, toa. Oa, nitakiwasha hapa unajua.
Lengo lako nini? Ukiwasha na nani?
Nitakiwasha unajua.
Unakiwasha na nani? Oh, mzee, sikiliza.
Hii hapo mbona kama unaongea sana mwanangu?
Kiberiti kiko wapi?
Yaani wewe umeanza kuongea sana tena. Yaani nimenyamaza unaongea sana nitakukata banzi.
Oh, sikiliza, mimi sikuogopi vile vile.
Oya mwanangu we.
Oh, mimi sikuogopi vile vile.
Oya, oya.
Nisikilize. Oh, sikiliza.
Unajua mwanangu unaenda kuzingua nini?
Sikiliza. Oh, sikiliza. Mimi mwenyewe sikuogopi vile vile.
Wewe unasemaje?
Mimi mwenyewe sikuogopi vile vile.
Wewe unaniambia nini sasa?
Wewe unasemaje? Oh, mwanangu, mzee sogea pembeni.
Oya, mwanangu vipi huyu? Oya.
Usifanye hivyo.
Oh, wewe unanikunjaje?
Alafu ndawakuoa ndawazingueni wote mwanangu. Oya, ndawazingueni wote unajua.
Au mwachie huyu, mwachie. Huyu mwachie, huyu mwachie. Wewe vipi?
Oya, tunakuelekea unajua nitaharibu mwanangu.
Wewe unataka kusemaje? Haribu, haribu. Oh, weka wewe sogea pembeni. Wewe sogea pembeni. Kameramani sogea huku, hii video na nitaposti vile vile.
Oya, usishuti mwanangu.
Nitaiposti, hamna. Ili kila mmoja ajulikane. Wewe simchokoze au simsogee mshikaji, usimsogee mshikaji, unamsogeaje? Wewe tulia huko.
Oya, subiri basi kwanza.
Ah, subiri.
Oya mwanangu.
Oh, chukua na mashahidi wanaangalia.
Oya mwanangu njoo, njoo, njoo mwanangu.
Chukua na mashahidi wanaangalia kabisa.
Njoo, njoo mwanangu. Alafu ninyi mngeondoka bana.
Ah, subiri waondoke ili iweje? Wanachukua ushahidi, wanachukua ushahidi. Haya, wewe ulikuwa unadai shilingi ngapi? Na nimekwambia nikupe 10,000.
Oya, sitaki hela yako, nataka hela mwanangu. Oya.
Sasa hela ya mshikaji kivipi mwanangu? Hela ya mshikaji kivipi?
Oya, alafu unajua mnaanza kunipandishia majini mwanangu.
Sio nakupandishia mimi nakuweza vile vile.
Oya, ni mudu.
Mimi nakumudu vile vile. Mimi nakumudu vile vile, wewe usinzingue wewe.
Oya mwanangu, oya, unajua atakimbia huyu muda mshikie
Oh, sikiliza. Oh, sikiliza. Ah, sikiliza.
mzee.
Ah, subiri, subiri. Oh, sikiliza mwanangu, tuongee kiutu uzima. Wewe kijana, mimi kijana mwanangu. Sawa? Mimi nafanya kazi hapa. Sijui unaelewa vizuri. Mimi nipo kwenye masuala ya kuhamasisha usafi na mazingira. Kwa hiyo sasa unapoharibu kipindi,
Usafi kitu gani mwanangu? Usafi kwenye hela za watu.
hasa kama kipindi tangazo, subiri, mimi nashuti tangazo.
Au tangazo.
Si unaelewa vizuri? Haya, hichi kitu kinachofanyika, mimi nimekula hela za watu. Sawa bana? Kuhamasisha usafi na mazingira. Haya, wewe unakuja unaharibia, mimi nitafanya nini? Mimi nitafanya nini? Nimekwambia wewe unamdai, ndio mdai kwa wakati wako.
Subiri mwanangu. Oya, hebu kaa pembeni kwanza.
Ah, sio nikae pembeni. Wewe unataka nini?
Kaa pembeni. Mzee, nishaanza kusikia harufu ya damu.
Au unataka
Ah, wewe usichanganye huko bana.
Sababu tunakuelekea unajua.
Ah, wewe usichanganye bana.
Tunakuelekea tutaharibiana unajua bana.
Ah. Amesema anadai.
wanakaa mtaani.
Huyu mimi namjua huyu. Tunakaa mtaa mmoja.
Wewe sikiliza mwanangu,
Unajua kama namuonea huruma ni hivi kwani mvalie miwani mwanangu.
hamna, sio huruma, sio huruma mwanangu. Wewe mwanangu, wewe ondoka tufanye kazi yetu basi. Tufanye kazi yetu tumalize.
Sababu kama namuonea huruma hivi unajua huyu.
Ah, wewe fanya, subiri tufanye kazi yetu. Oa kameramani, hii issue ishakuwa mbovu hii. Issue ishakuwa mbovu. Ah, issue ishakuwa mbovu, mshikaji ashaanza kutujazia watu. Haya, sio watu wamejaa hivi tunafanyaje kipindi sasa? Watu wamejaa hivi tunafanyaje kipindi?
Hapo oa.
Bora ameenda huko mwanangu, sisi oa njoo kwa hapa. Oa kameramani njoo tuendelee na kazi yetu. Da mwanangu wewe
Ya kweli da.
jau za kawaida mwanangu.
Ya kweli da.
Jau za kawaida. Da mwanangu, issue kama hizi mwanangu sio mara nyingi sana. Da, kwa hiyo mwanangu masuala ya usafi na mazingira una
Tuendeleje na interview kwani tumeshamalizana na huyu?
sikiliza mwanangu. Si. Sikiliza. Mzee wetu huyo hapo, mzee wetu huyo hapo. Mzee wetu huyo hapo. Wewe unaenda ndani, wewe unaenda ndani nakwambia. Wewe unaenda ndani. Mzee wetu huyo hapo. Mzee huyo hapa. Mzee huyo hapa. Mzee samani mara moja.
Samahani. Hali zenu?
Salama. Samani mara moja tunakuomba mzee.
Ehe.
Tunakuomba.
Niambie. Ndio.
Mzee, sisi tulikuwa tunafanya kipindi hapa.
Naam. Ndio.
Tulikuwa tunafanya kipindi, nilikuwa na mhoji huyu bwana.
Ndio.
Huyu bwana kaja anasema anamdai huyu.
Ndio.
Umeona? Nikamwambia kama shida hela basi ngoja tukurudishie.
Ndio.
Umeona? Huyu bwana akasema sawa. Umeona? Haya, nimetoa mimi shilingi 10,000 mzee wangu, nimetoa shilingi 10,000 nimrudishie huyu bwana. Huyu bwana hataki, hasa kama sio anataka hela huyu.
Mimi sitaki hela ya huyu.
Haya.
Hela ya huyu sitaki, mimi nataka atoe hela yule pale.
Ah, umeona kama sio tatizo. Kama sio tatizo hilo. Haya, jiulize mzee anamdai shilingi ngapi? Wewe muulize, muulize unamdai shilingi ngapi?
Eti bwana. Mdai shilingi ngapi bwana?
300, 300.
Eh? 300.
300 kama 300.
Shilingi 300.
Na wewe unakubali unadaiwa 300?
Ndio nakubali leo 300.
Ah.
Umeona tatizo hilo?
Ndio.
Sasa kwa tatizo kama hili mzee wangu tunafanyaje? Kwa sababu huyu ametuingilia hapa na ameanza kuja kutuvurugia. Mimi nimeshavurugia kipindi. Mimi nipo kwenye kuhamasisha usafi na mazingira, umeona? Na serikali inafahamu mazingira inabidi yawe masafi. Sasa mtu kama huyu umeona alivyo ameanza shida zake hizo.
Ndio,
Ehe, manake huo ni ushahidi tayari. Ehe, manake huo ni ushahidi. Manake kindoa akikupiga nacho iko ni silaha. Haya, mtu kama anakudai 300, kwa nini hataki kupokea 300? Nimempatia 10,000, tafuta change. Kama una change hiyo nyingine utatumia mwenyewe. Umeona? Umeona na mwananchi anatoa sana. Umeona mwananchi anatoa sana.
Yule tupo naye tunashirikiana yule.
Huyu lazima aende akalime.
Huyu lazima. We fanya hivyo unajua sifa.
Utalima nyanya, utalima vitunguu.
Ehe. Basi mzee wangu mimi naomba wewe ongea tu kauli ya kiserikali, yani toa tamko kwamba bana inakuaje. Kama jamaa asubiri kudaiwa au la, kwa sababu watu wameshajaa.
Mimi tamko langu mimi nilitaka nimuombe huyu bwana uwasamee, manake we ni binadamu. Kuna siku itakukuta mangine watakusaidia hawa hawa.
Mimi ni mtu sio binadamu, mimi ni mtu.
Umeona majibu yake, umeona sasa majibu yake.
Watakusaidia, ni binadamu na mtu ndio huaga binadamu, watakusaidia hawa hawa watu.
Bana, mimi naona kama hapa kamanda unanichanganya. Sasa mimi naona ngoja nichukue hela yangu kwa nguvu. Mwanangu njoo tuondoke.
Kameramani, mtazamaji, video yetu inaishia hapa kwa sababu kumeshaharibika na watu wameshaanza. Huyu bwana ameingilia jambo lisilomuhusu, na mimi nahamasisha usafi na mazingira, na hii ripoti inaishia hapa. Na nikuibie tu siri mtazamaji, na mkubwa amefika hapa na yeye atakuwa na ana lolote la kuelezea kama tutaenda sehemu yoyote. Mzee wetu tunaomba utupe ushirikiano kwa sababu huyu bwana na hili tatizo ameshaliona. Umeona? Mzee wetu atatupa ushirikiano.
Mimi ushirikiano wangu kama vile nilivyosema, kumuomba huyu kwanza, kwa sababu katika hali ya kibinadamu na utu lazima utumie ule utu.
Utumie utu.
Tumia utu na utapewa utu na utavaa viatu.
Ehe.
Sasa hiyo nyimbo ya Alikiba hiyo.
Umeona sasa anapoingizia utani.
Alikiba si ndio yeye ameleta mambo haya ili wote tuwe sawa.
Sema mwanangu wewe nisamehe mimi mwanangu.
Basi sawa.
Nadhani imeisha hiyo.
Najua wewe unanikubali, unanifuatilia TikTok wapi.
Sawa blaza.
Sema ilichotokea hiki changamoto tu za kazi mwanangu.
Imeisha hiyo.
Basi poa sana, nashukuru.
Wewe usiwaze mwanangu, kuwa na amani mwanangu.
Basi poa, haina noma.
Mtazamaji, tulikuwa hapa soko la Mbande.
Oa
Sikiliza basi, mwanangu sikiliza mwanangu. Wasikiliza basi. Haya maisha mambo yameisha bana.
oa mwanangu.
Mtazamaji, tunaishia hapa kwa
Oa unajua kaondoka utanilipa hela yangu mwanangu.
mimi nitakupa, no shida, mimi nitakupa. Tuongo.
Unanipaje hela wakati sijakukopesha wewe?
Mtazamaji, video inaishia hapa kwa sababu kuna changamoto zimejitokeza. Tulitaka tuoje tuongee na wananchi, lakini mwisho wa siku mambo yameweza kuharibika namna hiyo. Mambo yameweza kuharibika namna hiyo. Labda tuongee na wananchi ambao wameshuhudia kile ambacho kimetokea. Ehe, na mama za saizi.
Salama.
Na kilichotokea hapa umeweza kuona?
Nimeona mwanzo mwisho.
Umeona mwanzo mwisho. Na ulivyoangalia hapa, mimi nina makosa yote?
Huna kosa lolote.
Ehe, na umeona yule aliyekuja anasema anamdai.
Yule ana kisasi kingine, sio deni.
Watakuwa wana visa vyao.
Wana visa vyao.
Huyu mama unasemaje?
Mama mimi sasa wewe subiri mimi subiri.
Unatetea? Anafanyaje?
Mimi naongea na huyo.
Subiri kwanza, anatetea, unatetea.
Mimi naongea na huyo.
Alafu wewe si mama Ashura anakujua, huyu mama Ashura anamjua kabisa.
Haya, wewe unaitwa Mama Ashura.
Mama nani mbona unanisukuma?
Hapana.
Sogea sawa, wanahojiana wao na wao.
Subiri kwanza, mama ananisukuma mbona mama Ashura?
Sasa mwanangu mbona kama unanitafuta? Au sababu ni mimi mwanangu?
Subiri kwanza, huyu si anamtetea yule.
Au sababu ni mimi? Alafu sikiliza wewe, unasikia wewe?
Subiri basi wewe dada nani?
Hapa wana maswali yao.
Alafu sasa huyu mbona kama ananani sana? Mbona kama ananigusa? Unanitaka wewe mama?
Wewe sikiliza, wewe sikiliza. Nani? Nani? Sikiliza.
Subiri kwanza, huyu anatetea huyu.
Oh, sikiliza. Subiri, subiri, anatetea ndio kwa subiri, subiri.
Anaanza kutetea ili swala unajua.
Mama, nakushukuru sana kwa ushirikiano wako. Nadhani wote wameona hili hapa sokoni wote wameona na kila kitu.
Mama wewe badala ya kunitetea mimi nilipo hela unaanza kumtetea yule.
Unafuata utaratibu kaka, inabidi ufuate utaratibu. Ndio mtu unamdai lakini inabidi ufuate utaratibu.
Alafu anaojiwaje na mimi namdai, unaojiwa na kudai.
Sasa anaojua vipi? Si ungesubiri amalize? Wewe bana, wewe unafuata shughuli zako bana. Mama, nakushukuru sana. Hii video itapostiwa na kila mmoja ataangalia nani ukorofi wake, kila mmoja ataangalia nani anakosa.
Mtazamaji, tulikuwa Mbande hapa, kuna changamoto zimejitokeza za hapa na pale. Tunashukuru sana, tuungane tena kwa vipindi vinavyofuata. Tuko live bila chenga leo, ripoti haijaweza kukamilika kwa sababu ya changamoto ambazo zilikuwa zimejitokeza. Jamani, nawashukuruni sana. Basi mtazamaji, tuendelee kuungana kwa vipindi vingine vinavyokuja.